Yes, e bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Tutorials for Life. Leo tunaenda kuzungumzia hela aka pesa ama franka. Na tunaenda kuzungumzia investment inayoenda kwa jina la forex. Nataka nikwambie kitu kimoja. Forex ni soko ambalo lina faida sana na forex ni soko ambalo lina hasara pia. Ni sawasawa kabisa na kwamba unaenda mahali ambapo pana usalama sana, lakini pia pana hatari sana, kutegemeana na unaenda kufanya kitu gani. Kama unataka ufanye habari ya forex, make sure umejifunza kutengeneza pesa na forex. Cha kwanza, kwa hiyo kujifunza inamaanisha nini? Experience isiyopungua miaka 2 hata miezi 6, kwa sababu usipokuwa na experience mara nyingi huwa inakuwa ni ngumu kwa wewe kusurvive kwenye soko la forex. So njia ya kwanza ni kumake sure una experience ya kutosha, na njia ya pili ni usijaribu kuingia sokoni na pesa ulioazima, pesa usiokuwa na uhakika wa ikipotea utairudishaje, ama pesa ambayo hata wewe haujui itakuwaje kama itapotea. Namaanisha pesa ambayo you are not willing to lose, usiingie nayo huku forex. Binafsi nilishafanya hicho kitu na kikanikosti sana. So forex kama forex ni soko la watu wenye roho ngumu. Umeona kwa mfano soko kama hili hapa. Hivi sasa pesa zinasoma negative 97, ni hela ambazo ni deni au ni tuseme ni tunahitaji haya ni kwamba ni negative zote ni hasara za dola 97. Na hii inamaanisha kwamba kama una vipesa vya mawazo kweli kilio kinakuita. E bwana, forex sio soko la kulikimbilia kimbilia tu. Mara ya kwanza unaweza ukatengeneza pesa out of luck, namaanisha ukawa na bahati bahati ukatengeneza pesa. Baada ya hapo utalia kilio cha mbwa mwizi. E bwana, kwa nini ulie kilio cha mbwa mwizi? Usiingie forex kama haujajua hivyo vitu ambavyo nimekuambia. Njia nyingine ambayo nitakwambia kuhusu forex, usijaribu kununua signal, kwa sababu kununua signal hakuna faida. Mimi nakwambia hivyo, nilishajaribu nikanunua signal zikanigomea. Ni heri utumie muda mwingi kujifunza, lakini utengeneze signal zako, uwe una uhakika nini unakifanya sokoni. Yes, e bwana, ndo hayo tu. Leo tumezungumzia habari ya pesa ama forex. Kesho tutazungumzia internet ya bure. Haya, unaachaje sasa kusubscribe? Tukutane kwenye video ijayo. Comment yako ihusike, tutafurahi sana kuiona comment yako. Bye bye.